Bana, kutokea Karim J hapa leo kwenye siku ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kukutana na mwanadada Linah Sanga kutokea katika muziki wa Kibongo Flava, the beautiful lady Lina.
The beautiful lady.
Mambo mzima?
Poa. Namshukuru Mungu mzima wa afya.
Kwanza hongera kwa performance ambayo umeweza kuifanya siku ya leo.
Asante, nashukuru. Yep.
Tunaona bado upotei, lakini kuna wasanii ambao tuliona leo wamepanda kwenye jukwaa wakawa wanatoka nje ya biti. Tupe siri ya mafanikio yako wewe kutopotea lakini tunaona unazidi kufanya vizuri sana katika performance zako.
Basi yani nafikiri ni kipaji tu. Siwezi kusema nafikiri, ni kipaji tu ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia. Kwa hiyo mimi natembea nacho hicho hicho. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza kusema. Sidhani kama nina kitu kingine cha ziada zaidi tu ya hivyo kwamba ni kipaji. Yeah.
Sawa bana Lina, leo tunasherehekea mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ameupiga mwingi sana katika sekta yake. Tumeona vitu vingi vimebadilika nini na nini. What's your comment on that kwa mwaka huu mmoja, wewe kama msanii lakini pia kama mwananchi wa kawaida unaonaje?
Mimi naona iko sawa. Kwanza kabisa especially niongelee kwenye upande wetu sisi. Mimi ni mwananchi pia, lakini niongelee pia kwenye upande wetu sisi kwenye industry yetu ya mziki. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika. Tunamshukuru sana mama kwa hicho kitu. Na mimi kama mwanamke mwenzie nahakikisha kusimama naye mwanzo mpaka mwisho ambapo atamaliza majukumu yake. Na kwenye upande wa wananchi pia kila kitu naona kipo sawa, unajua, kwa sababu kuweza kusustain kwa muda wa mwaka mzima, kwa sababu yeye unajua imetokea. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu mtu alijipanga au, lakini ndo pale pale tunarudi kwamba ndio yeye mama yetu tayari ameshakuwa mheshimiwa rais, na watu wengi walifikiri kwamba ni mtoto, ni mwanamke, tutaona tuta nini, lakini wenyewe tumejionea kwamba ndani ya mwaka kuna mambo makubwa ambayo mama ameweza kuyafanya. Kwa hiyo yeah, hicho ndo kitu pekee ambacho naweza kusema. Mabadiliko yapo, tumeyaona na tunaendelea kuyaona na tunafurahi, tuna hivyo. Yeah.
Sawa. Tuseme marais kidogo waliopita nyuma, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanalalamika na nini kwamba marais wengi wanadili na vitu vya msingi financial na nini, kutengeneza madaraja na nini, lakini kwa upande wa sanaa walikuwa hawagusi sana. Mama Samia Hassan Suluhu tangu ameingia madarakani, kwa upande wako sasa, nyie kama wanamuziki, wana sanaa, mnahisi ni kitu gani ambacho kimebadilika?
Sihisi kuna vitu vingi vimebadilika kama nilivyosema mwanzo. Yani mtu sasa hivi unafanya kazi yako unaona matunda yake. Kwa mfano kama hivi tunaona mirabaha imetoka, wasanii wamepewa haki zao. Unajua katika kila kitu hamna kitu ambacho kinaweza kikaa perfect 100%, lakini at least mtu mnaona hata mwangaza, mnaona hata njia.
Yeah, for sure.
Hivyo kwa hiyo unafanya kazi yako sasa hivi una feel kabisa kwamba sasa hivi nafanya kazi, nina sehemu ya kulalamika, na nikilalamika ndani ya dakika 0 na napatiwa msaada. Umenielewa? Kwa hiyo kwa hilo mimi nampongeza sana mama na naamini huko mbele. Ndio maana kama umeona sasa hivi pia wasanii wameamka sana, wamenyanyuka. Umenielewa? Na wamenyanyuka kwa sababu hiyo, kwa sababu wanaona sasa hivi sasa nguvu tunapewa. Kwanza pia tunamshukuru mama yetu kwa kutupa viongozi. Ametupa viongozi sahihi. Ametupa viongozi bora ambao kweli kabisa wanasimama na sisi na tunaona. Sasa hivi msanii unapigiwa kabisa simu, njoo ufuate mrabaha wako. Njoo hapa Basata, njoo hapa COSOTA, njoo hivi sasa hivi. Wakati before haikuwaga hivyo. Kwanza tulikuwa hatuna hata mawasiliano, yani sisi na hizo taasisi zetu hatuna mawasiliano, hatujui chochote. Umenielewa? Kwa hiyo hivyo. So hilo pia ni jambo pia la kumshukuru mama, na sisi tunaendelea kumuombea.
Sawa, juzi
Turudi kwenye mirabaha kwanza hapo kwa sababu kuna wasanii wengi wamekuwa wakilalamika sana kwenye hizi mambo.
hapo hapo hapo
Lina, tunataka tufahamu kwamba unahisi kwamba hii mirabaha inayotolewa sasa hivi inatolewa kihaki, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii nao wamekuwa wakilalamika, wengine wanasema kwamba wanapewa sicho kitu ambacho wanachostahiki.
wanachostahili.
Kwako wewe unaionaje?
Kwa kweli mimi sidhani kama nina mengi ya kuongea kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu mimi mwenyewe mraba wangu bado sijaufuata. Umenielewa? Kwa hiyo kwa upande mwingine kama nilivyosema, vitu haviwezi, vinaonekana vinafanyiwa kazi. Lakini jamani, tunafanya kazi sisi wote ni binadamu, sisi sio malaika. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana katika ufanyaji wa kazi. Na katika ufanyaji wa kazi kila mtu anapambana apate riziki yake. Umenielewa sijui. Kwa hiyo sijui kwa nini wao wanalalamika, lakini yawezekana ikawa ni wachache wamelalamika, wachache wameelewa somo. Kwa hiyo hamwezi wote mkawa sawa kama nilivyosema mwanzo. Na hata kama kitu kitakuwa perfect, lazima kuna watu ambao wao watakiona hakipo perfect. Kwa hiyo kwenye hicho mimi siwezi kuongea sana.
Bana, juzi Diamond kupitia The Switch, kipindi anafanya promotion ya 4 na nini, watu walimuuliza bwana, inakuwaje? Akasema watu ambao mama amewaweka madarakani kusimamia mambo ya miraba na nini, tasnia ya sanaa, ni watu ambao wanamdhalilisha kwa namna moja au nyingine. Yeye anasema wasanii wake wanafanya vizuri sana kuliko wasanii ambao wamepokea miraba. Msanii mmoja wapo ambaye alipokea mraba milioni 5 alikuwa Ibra. Diamond akahoji akasema Ibra anafanya vizuri kuliko Rayvanny na nini na nini. Linah, what's your comment on that?
Kwa kweli mimi hilo siwezi kuliongelea kwa sababu kwanza kumbuka huyo ni yeye Diamond ameongelea kuhusu wasanii wake. Mimi sina msanii hata mmoja. Niko mimi kama mimi, nafanya kazi mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni mtazamo wake yeye, mimi siwezi kupingana naye yeye. Umeelewa? As long as yeye kama yeye Diamond Platnumz ameona kwamba kuna vitu haviko sawa, sasa hapo it's yeye. Mimi siwezi kumuongelea kwa sababu mimi sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea huko katika hizi. Kumbuka hii ni biashara, umeelewa? Na kila mtu anasimamia haki yake. Kwa hiyo amesema hivyo, labda pengine yeye ameona kweli kuna naniliu, kuna kitu cha tofauti ambacho yeye hakijampendeza. Kwa hiyo yuko right na yeye, kwa sababu kila mtu ana haki ya kusema kitu ambacho anakiona kiko sawa.
Sawa, kila mtu ana maoni yake.
Yeah.
Linah, tukizungumzia umoja kwa wasanii, tangu zamani ni kitu ambacho tulikuwa nasikia hakuna umoja, hakuna umoja, lakini this time around ni kitu ambacho kinakuja kuonekana kabisa ni kwa macho ya waziwazi, si ndio vile?
Yeah.
Juzi ameteuliwa Steve Nyerere kuwa mmoja kati ya watu ambao wako kwenye bodi ambao atakuwa kama msemaji wa wasanii. Bana, hicho kitu kimedhihirisha kabisa wasanii hakuna umoja. Kuna baadhi ya wasanii wame abuse kama kina Nay wa Mitego imesema ni mtu ambaye hadeserve kabisa kuwa msemaji wa wasanii kwa sababu yeye ni mtu ambaye amezoea nini? Film, bongo movie.
Filamu.
Linah, tulimwona Kusa. Kusa amekuja naye.
Kabisa.
Kusa naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshusha ujumbe fulani hivi, naye akasema inawezekana huyu anayeandika huyu sio Kusa, inawezekana ni anti kwa sababu anampelekesha pelekesha bongo movie. Linah, tuzungumzie kwa swala la umoja. Kwa nini mnaonekana kama kila mtu anakuwa na usukani wake wakati mnaendesha boti moja?
Unajua kama nilivyosema mwanzo, kila mtu ana aina yake ya kufanya kazi. Hamwezi wote mkafanana, hamwezi wote mkawa sawa. Kila mtu ana ruhusa ya kusema yeye anachokiona. Umeelewa? Na hata katika nafikiri waliokaa mpaka wakamteua Steve waliona kwamba anafaa. Kwani kuwa msemaji nini? Kuwa msemaji hata mtu yote anaweza kuwa msemaji. Mashabiki zetu tu wenyewe pia ni wasemaji wetu. Shabiki anaweza akasimama na msanii mpaka msanii akapata kitu chake ambacho anakihitaji. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni lazima yeye alitakiwa awe anatoka kwenye industry. I mean huko kwenye muziki. Ndio kitu ambacho mimi nilikielewa. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Steve sidhani kama naweza nikamprovoke kwa lolote, kwa sababu so far sijaona bado akifanya kazi.
Una mashaka naye?
Kwa hiyo nitaanza kusema pale ambapo nitaona kwamba hapa sasa hapa kweli walitoa boko walomchagua. Lakini kwa mimi kwa kumwangalia Steve mimi naona anafaa kwa sababu ana hizo character zote za kuwa msemaji. Kwa hiyo kwa upande wangu nimejiongelea mimi kama mimi. Mimi Steve sio rafiki yangu, sio mshikaji wangu, ni kaka yangu, namuonaga tu yule Steve, shikamoo kaka, marahaba, imetoka. Lakini mpaka watu wamekaa wamemteua, it means wao wameona anaweza. Kwa hiyo jamani, tumwache mtu kwanza afanye kazi yake aliyopewa. Kwanza, baada ya hapo sasa ndo tuanze kuongea.
Ndio nitaanza kuongea.
Sawa, kwa kumalizia Bwana Linah, hii post yake ina kama siku mbili hivi uliweza kuipost, uliandika 32 and still looking baby. Ulikuwa unamaanisha nini? Ni kweli umetimiza miaka 32 au ulikuwa unamaanisha nini pale?
Yeah, of course nimetimiza miaka 32. Yeah, watu wengi wanaamini kwamba labda mtu ukishaanza kuenda age kidogo labda unashindwa kufanya baadhi ya vitu, unashindwa kuendelea na maisha yako. Hapana. Kwa hiyo just ilikuwa ni kama funny tu, funny caption. Yeah.
So tunaona umri unazidi kwenda, tunaona kuna baadhi ya wasanii wenzako sasa hivi wameanza kuvishwa pete, wengine tayari wameingia kwenye ndoa. Linah ana plani gani?
Vipi lini?
Lini tutarajie hizi mambo?
Jamani, sio kila kitu ambacho anafanya fulani na wengine mfanye. Kila mtu ana style yake. Mimi naweza labda nikaona juaje, labda nimeolewa, tajueje nimeolewa?
Kimya kimya Linah, wewe star bana.
Yeah, sasa sio lazima kila maisha yangu niaweke kwenye mitandao. Mimi naamini mshabiki yangu anahitaji kujua nimetoa lini kazi, natoa kazi gani. Ila kuna vitu vingine acha vijitokeze venyewe, sio wewe umlazimishie, yani umpelekee hiki hapa. Ndio maana kama mmenisoma mimi sio mtu ambaye napenda sana kuweka mambo yangu kwenye mitandao. Isipokuwa mahusiano, na hiyo ilikuwa ni kipindi cha nyuma, lakini so far baada ya hapo nikawa nimequit. Sasa hivi najitahidi tu sana sana taposti picha mashabiki zangu wanione kwamba bado nipo jamani, sijafa. Kama kuna kazi inakuja jamani, naposti kazi hiyo hapo.
Lakini kitu changu kingine chote kinachonihusu, kama nitajisikia kukiweka nitakiweka. Na masuala ya ndoa na nini ni jambo la heri, sio vitu vya kukurupuka eti kwa sababu fulani kafanya basi na mimi nifanye. Hapana, mimi nasema hata kama nitafika miaka 50 sijaolewa basi sio lazima, kwa sababu ni wajibu mimi kama mtoto wa kike kuwa na familia. Lakini vile vile usiangalie tu kwamba ni bora niwe na familia. Umenielewa sio? Yeah.
Bora uwe na familia bora.
Kabisa.
Bwana Linah, sisi tunashukuru sana kwa muda wako, tukuache kidogo ukapumzike bana.
Asante, nashukuru.
Pole sana.
Asante.